Basi kwa heshima kumheshimu Mungu, naomba tusimame wote. Naomba kanisa tusimame kwa kumheshimu Mungu wetu. Anapoongea na wewe unaweza ukafuatisha, kwa sababu na wewe inawezekana kuna sehemu umeteleza, hujaenda vizuri. Kwa hiyo tunaporudi kwa Mungu tunarudi pamoja na yeye. Amefanya jambo zuri. Karibu baba.
Ee Yesu,
Ee Yesu, ninakushukuru sana.
ninasogea mbele zako
Ninasogea mbele zako mchana huu.
mchana huu, naomba rehema zako.
Naomba rehema zako.
Asante kusema nami,
Asante kusema nami.
naomba ufute jina langu
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu, naomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Naomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
naomba unioshe kwa damu yako Yesu, unisafishe niwe wako tangu sasa.
Naomba unioshe kwa damu yako Yesu. Unisafishe niwe wako tangu sasa.
Asante Yesu kunikubali, asante Yesu kuniokoa, na ya kwamba utanitunza.
Asante Yesu kunikubali. Asante Yesu kuniokoa, na kwamba utanitunza.
Naamini siku zote nitakutii na kufuata neno lako.
Naamini siku zote nitakutii na kufuata neno lako.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta kijana Elias mbele zako Mungu, tupo katika ibada hii ya ajabu. Naomba kama uishivyo na ukiri wake ulivyo mbele za kanisa lako na mbele za kusanyiko, Roho Mtakatifu mfunike akayakalie na kusimama katika haya anayokiri mchana huu kwenye tukio hili. Wewe Mungu ulijua siku hii, ulijua kwamba utamrejesha mtoto wako kijana huyu. Yehova Yire, Yehova Rafa, ninakushukuru kwa ajili ya ujasiri uliompa hata lakini Yehova, naomba ulinzi wako, naomba umtunze fahamu zake kwa upya, mtazamo wake kwa upya, akakuishie wewe, usimwache katika jina Yesu. Asante kwa kumwokoa, asante kumrejesha. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, mtumwa wako nimeomba, amen.
Chapa makofi mazuri.